Rahmatullahi wabarakatuh. Al Habiby Yahya, ninatoa hukumu insha Allahu taala. Conclusion. Najua upo kwenye njia panda, wajihisi kama huko jangwani, tena jangwa la kiroho, Wajihisi kwamba ni mtu ambaye umejitahidi kutoa kile ulicho nacho, lakini unachopokea ni kidogo sana, kana kwamba unamwaga divai yako ya thamani kwenye nyayo za wengine, alafu wakishakwisha kushiba na kiu yako ikaondoka, huendelea na safari yako, huendelea na safari yao, huku wakikuacha wewe ubaki na kiu isiyozimika, na huku wao wamefanikiwa. Au kana kwamba unavua joho lako la joto ukiwapa wale wanaohitaji, huku wewe ukibakia kutetemeka kwa baridi. Ni wakati wa kusema inatosha. Ni wakati wa kukumbatia thamani yako, kutambua kuwa wewe ni chombo kitakatifu. Na wallahi, tumia time ya leo kujaza kikombe chako mwenyewe. Wacha tuanze safari hii pamoja, safari ya kujigundua, safari ya kujikomboa, na insha Allah tutafanikiwa. Wallahi, tumeishi maisha ambayo tukajiona tuko sahihi sana, tukaamini kwamba kila ambacho tunachokifanya Mwenyezi Mungu anatulipa, na ndivyo ilivyo. Lakini wale ambao tukiwafanyia hizi hisani wametuona kama wapumbavu, kwamba tunatoa kila kitu tulichokuwa nacho. Wallahi tumewapa nguo zetu na aliyakuwa sisi tukabakia uchi, tukawapa chakula chetu na sisi tukabakia njaa, tukawapatia makazi yetu na sisi tukauliwa na baridi, na bado haikutosha, tukawapa kila kitu. Lakini sasa tumekuwa tukitafakari juu ya upumbavu wetu tuliouonesha, kuwapa wengine mavazi, hata zile nguo zetu za ndani bado tukawapa ili kuwastiri na kuwafunika, lakini kwa matendo yetu walituona kama washenzi. Lakini sasa tumeelewa kuwa hatukuwa ni wapumbavu, bali tulikuwa tunataka fadhila za Mungu na thawabu zake. Kwa hakika tulikuwa na ufahamu mkubwa kupita wao mpaka leo, lakini pia tuna nguvu zaidi kupita wao, tuna mvuto kupita wao, tuna akili kupita wao zaidi. Tumewekeza katika hazina za milele, wakati wao siku zote mawazo yao wanaangalia mambo mafupi tu ya hapa duniani. Na kwa hilo insha Allah tumebarikiwa zaidi ya tunavyoweza kuelezea. Naam, hapo awali tulitafuna maneno ambayo yalipaswa, tulimung'unya maneno ambayo yalipaswa kutafunwa wazi wazi, lakini sasa tutayasema. Hapo awali tuliwafunika wale ambao tulipaswa kuwaacha uchi wadhalilike, kila mtu aone ufedhuli wao, lakini wallahi billahi, kuanzia sasa tutawaanika wazi wazi, kila mtu ajue. Hapo awali tulivumilia pale ambapo tulipaswa kusimama kidete, leo tutaluka, tutapaa, kila mtu aone. Hapo awali tulinyamaza kimya wakati ukweli ulipaswa kuzungumzwa, sisi tukakaa kimya, lakini leo tutatumia vipaza sauti, kila mtu ajue nini kiliendelea. Hapo awali tulifuata njia iliyopangwa kwa ajili yetu, kwa sababu wametupangia tukasema ah, ndio walivyotaka tupite. Lakini wallahi billahi, kuanzia sasa tutachola njia yetu sisi wenyewe, iwe inatupoteza tutachola, iwe inaenda siku tutachola, iende siku tutachola. Hapo awali tulikubali kuishi chini ya kiwango chetu, ijapokuwa sisi ni nyota, lakini wallahi tuwahakikishia leo tutang'aa, iwe kwa moto tutang'aa, iwe kwa kiberiti tutang'aa, iwe kwa chochote insha Allah. Hapo awali tuliogopa kuchukua hatari, tukawa waoga waoga, itakuwaje sasa au itakuwa vile, lakini wallahi tunawaambia leo tutaruka bila uoga. Atakayeruka tutaruka naye, atakayelala tutalala naye, atakayekuja uchi tuko tayari kuvua nguo zetu, tuzungumze lugha moja. Atakayekuja Kiislamu Tutasalimiana asalamu alaikum. Atakayekuja kipagani tutasalimiana habari vipi, liwalo na liwe. Hapo awali tuliruhusu hofu itufunge, wallahi billahi alaik. Sasa tutafungua mabawa yetu, mtuone sisi ni kina nani. Hapo awali tulikubali udogo, asawa si wamesema, lakini leo tutaukumbatia ukubwa. Hapo awali tulikubali kusema shikamo, lakini leo tutanyang'anya heshima zetu na kukumbatia ukuu wetu. Hapo awali tuliishi katika kivuli, tena vivuli ambavyo ni dhaifu sana, lakini leo tutakaa juani, kila mtu atuone. Hapo awali tuliruhusu maneno yao yatuumize, tulikuwa tunajali sana, lakini sasa tunawaambia tutasimama imara katika ukweli wetu. Uwe unamuuzi mtu, uwe unamkosea mtu, tutasema. Hapo awali tulificha vipaji vyetu, tulificha vipaji ili at least muonekane mwazungumza ukweli. Wallahi tuwaambia sasa tutaviacha ving'ae, na wa kwanza kuwaunguza mtakuwa ni nyinyi, khabith la amar. Hapo awali tuliishi kwa hofu ya hukumu, watatuhukumuje au watasemaje? Lakini sasa tunawaambia mjiandae, tutaishi kwa uhuru, tutasema lolote liwe linamchoma mtu, linamuumiza, linamuua na akwende afe, tutakutana akhera. Hapo awali tuliruhusu shaka ituzuie, mashaka mashaka, lakini tutawaambia sasa tutaamini katika uwezo wetu, tutapambana katika uwezo wetu, tumieni wa kwenu tuone. Hapo awali tulicheza salama kabisa, tukawa tunacheza kwa salama, lakini tunawaambia leo tutaichukua hatari. Ikitokea njia hii haina usalama, njia hii ina salama, tutapita ambayo ina usalama. Huku kweupe nipite peke yangu, huku huko wewe nitapita ulikokuwa wewe, tukutane katikati, tulicheze sebene. Hapo awali tulitafuta idhini yenu, yaani tukitaka mambo yetu tunatafuta idhini yenu. Tunawaambia leo tunajikubali sisi wenyewe, tutafanya na mtaona. Mjiandae kuwa wapenzi watazamaji. Hapo awali tuliishi katika siku za nyuma sana, lakini tutawaambia leo tutakumbatia leo. Yaani tuliishi kwa kusema kesho itakuwaje? Sasa tutaangalia leo itakuwaje, hata kesho itakavyokuwa, leo itakuwaje. Hapo awali tuliota ndoto ndogo ndogo, tuwaambia leo tutaota makubwa makubwa, tutaota makubwa makubwa. Hapo awali tulikuwa kimya, leo mtatusikia. Wallahi sasa mtaanza kutusikia, kaeni kimya, mtaanza kutusikia. Hapo awali tulicheza kama wao, mnacheza hivi na sisi tunawaigaiga. Wallahi leo tutakuwa sisi kama sisi, tutasimama sisi kama sisi. Tunawahakikishia tuna nguvu ya kuhamasisha milima, tuna nguvu zaidi ya uvumilivu, tuna nguvu na uvumilivu wa kuvuka bahari, tuna ujasiri wa kukabiliana na yoyote, wa kukabiliana na chochote kinachokuja. Kuja unavyotaka, wala usipunguze moto, ongeza kuja, ongeza kasi, wala usipunguze moto. Tunakwambia tunataka kuandika historia yetu sisi wenyewe. Haijalishi nyie mtasema tunataka kuandika historia yetu kwa kalamu yetu sisi wenyewe. Tutachora mustakabali wetu na tutaacha alama ambayo haitofutika kamwe. Wala hatuna haja ya kueleza eleza. Watu tuingie mchezoni muone. Tunawaambia hakika leo tumezaliwa upya. Sasa tumezaliwa upya. Kuanzia sasa sisi ni viumbe wapya. Hivyo jichanganye, tuhukumu kwa kipimo cha jana, tupimie kwa kipimo cha jana, la sivyo utapotea. Tunakwambia utaanguka, utaaibika, utadhalilika. Tumezaliwa upya na tuna nguvu kuliko hapo awali. Tawaambia kabisa, hakika kama mnatupima mnakosea sana. Jana tuliogopa maneno yenu, leo hatuogopi hata ukimya wenu. Jana tuliogopa hasira zenu, leo hatuogopi hata machozi yenu. Jana tuliogopa vidole vyenu, leo hatuogopi mpaka tupu zenu. Mtufunulie, tunatazama tena kwa miwani tuzione. Twawaambia tumechoka kuwatumikia wanadamu, tumechoka kuogopa wanadamu, Tumetoka kuwasaidia wale wasiosaidika. Tumetoka kuishi na watu watesi wanatutesa, wanatuzalilisha. Tumetoka kuwaheshimu wapumbavu. Tumetoka kuishi kwa hofu. Tumetoka kukaa na wapumbavu ambao hawataki kujisaidia. Kila tunapowabeba hawabebeki. Mwende mkafe mbele ya safari. Tumetoka kuwasaidia watu ambao wanataka kuishi kwenye uchafu. Hatuna mpango na wao, hatuna mpango iwe itakavyokuwa. Wallahi twasema leo tunakumbatia mwanzo mpya. Leo tunaanza na bismillah, na insha Allah kwa idhini ya Allah jalla fiula, Allah subhanahu wa ta'ala atatufungulia tochi yake na insha Allah tutaendelea kung'aa. Hakika mioyo yetu imekuwa mieusi, imekufa ganzi yote ambao mwafahamu, mioyo yetu imekufa ganzi, haisikii tena, haisikii tena. Sisi ni kama simba sasa, hatujali kuhusu ngedele, hatujali kuhusu swala sijui degidegi. Sisi ni umoja, sisi ni nguvu, sisi ni sasa, hatumjali mwingine tena. Na ikiwa msimamo wetu huu unaonekana kuwa ni wa ajabu, wacha uwashangaze, basi wacha iwe hivyo. Sisi ni wa kwanza leo na takuwa wa mwisho leo. Kama tutadondoka, wala si wa kwanza kudondoka. Tunataka leo tutafanikiwa leo, kama kushindwa tutashindwa leo, ya kesho anajua Allah. Min alladhina yastami'una alqawla fayaktubuna hasana walhamdulillahi rabbil alamin.